GizaNdaniYaMsitu sehemu ya 11 ya season 2. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimulizi wako ni mimi Director ON kutoka hapa studio za Simulizi Mix. Kama unafuatilia simulizi hii basi usiache gonga like yako mapema kabisa, kisha endelea kufuatilia simulizi nzuri GizaNdaniYaMsitu. Katika sehemu ya 10 ya season 2 tuliishia pale ambapo Captain Musa aliweza kumkaba mkuu wake wa kikosi na akimwambia ya kwamba yeye anataka kazi yake ifanyike au anawataka wale watu wengine. Lakini pia Radhia alikuwa amepanga kucheza mchezo juu ya huyo mkuu wa kikosi. Ni mchezo gani na ni mission gani aliyotaka kuifanya? Majibu yako hapa katika sehemu ya 11 season 2 GizaNdaniYaMsitu. Gonga like kisha tuendelee kusikiliza simulizi nzuri GizaNdaniYaMsitu. Jiangalie vizuri wewe, maana siku zako za kuishi zinahesabika. Kapteni Musa alizungumza akiwa anamwachia mkuu wake na kumsukumia pembeni. Alipiga hatua kama tatu lakini akasimama na kumgeukia mkuu wake. Na ninakupa onyo, ukirudia kufanya upuuzi wako uliotufanyia kule Kigoma, jua fika sitojali wewe ni nani, na endapo mke wangu nitamkuta hata ana hata mchubuko, basi jua hautakuwa mzima. Kisha Kapteni Musa aliachana na mkuu wake na kwenda kuwapokea kina Franklin. Kila kitu kilishapangwa na mlikuwa mnasubiriwa nyinyi tu. Radhi aliongea akiwa anapeana mkono na Franklin. Kazi nzuri. Kapteni Musa alimpongeza Franklin na akiwa anampa mkono huku akiwa anatabasamu. Kwa ajili yako, na ndio maana sikusita kufanya nilichoniagiza. Kwa ajili yako, na ndio maana sikusita kufanya nilichoniagiza. Haina shida ndugu. Kapteni Musa aliachana na Franklin na kuanza kusalimiana na Emmanuel kisha Nemes, na alipofika kwa Ibrahim kwanza akasimama na kutabasamu na kumkumbatia kwa bashasha. Tumekutana tena kaka. Ibrahim aliongea akiwa bado amekumbatiana na Kapteni Musa. Na amini huu muungano wetu unaweza kuzaa kitu kizuri zaidi. Kapteni Musa aliongea akiwa anaendelea kukumbatiana na Ibrahim kwa maana walikuwa wanakumbuka mbali, hasa kipindi kile walipokutana katika gereza nchini Morocco. Tunahitaji kuondoka, alisikika Sauda akiwahimiza wenzake huku akiwa anakagua helikopta waliotaka kuitumia kwenye misheni yao walioagizwa na mkuu wa kikosi. Baada ya kuikagua kwa kina waligundua kwamba iko sawa na Sauda akawageukia wenzake. Kila kitu kiko sawa. Mwambie paka ashuke, maana hatumuhitaji humo ndani. Kapteni Musa alisikia akiwa anasogea karibu na helikopta na kusimama. Kapteni Musa aliongea hivyo akimaanisha ya kwamba yule rubani aliyewekwa ili kusudi awapeleke ashuke, wataendesha wao wenyewe, kwa maana walijua fika mkuu wao wa kikosi sio mtu wa kumwamini tena. Na ndio maana kabla hawajaitumia ile helikopta waliamua kuikagua kwanza ili wasije kupatwa na yale yaliyowatokea mwanzo. Wewe shuka huko, alisikika Sauda akimtaka yule jamaa ashuke. Bila kupinga yule jamaa akaamua kushuka huku akivua vifaa vyote na kuviacha. Franklin, kamata usukani na wengine wote tuingie ndani ya ndege. Kapteni Musa aliongea akiwa anadandia chuma huku silaha yake ikiwa mkononi. Joshua, umekumbuka nilichokueleza? Kapteni Musa alimuuliza Joshua aliyekuwa amekaa mbele yake. Ya, kila kitu nimekumbuka mkuu. Huku akiwa anageuka nyuma na kumuonesha dumu kubwa lililokuwa limejaa mafuta. Kazi nzuri sana. Na hakika safari itakuwa salama, tutakamilisha misheni yetu ndani ya muda mwafaka. Kapteni Musa aliongea kwa kujiamini zaidi. Upande wa Mzee Adhim, haiwezekani waondoke wote bila nyie kujua. Mzee Adhim alikuwa akifoka huku akiwa amesimama mbele ya walinzi wake wakuu. Lakini bosi, kelele mjinga wewe. Unataka kuongea nini? Yaani umekosea bado unataka kujitetea? Pumbavu wewe. Mzee Adhim unaambiwa alizidi kumtoka matusi na kuwafanya wale walinzi wake watulie wakimtazama. Na wahitaji hawa watu wote popote walipo. Mzee Adhim alitoa amri huku akiwapa ishara ya kutoka nje. Wale walinzi walitoka na wakina Ugwadu wakawa wanaingia ndani huku wakimtazama kwa umakini Mzee Adhim. Waliondokaje bila nyinyi kujua? Mzee Adhim aliwauliza wakina Ugwadu. Walifanya siri sana na ndio maana hatukuweza kufahamu chochote. Kore alijibu akiwa anasimama mbele ya yule Mzee Adhim. Kumbe kuna kitu kilikuwa kinaendelea chini chini, basi na mimi sikifahamu. Tena Radhi akawa anahusika katika hilo. Kole aliamua kuongezea kwake kwenye yale maneno ya Mzee Adhim. Samahani mkuu, labda na mimi ningependa tu kukuaga rasmi kwa sababu kazi yangu nilishaikamilisha na sioni sababu ya kuendelea kukaa hapa. Ugwadu alizungumza akiwa anasimama vizuri mbele ya Mzee Adhim. Kazi gani uliyoifanya? Mzee Adhim alimuuliza Ugwadu. Ya kwenda kumuokoa Mzee Abduli. Je, hiyo ndo kazi uliyoagizwa?
Mzee Adhimu alimuuliza tena Ugwadu swali ambalo Ugwadu alishindwa kulijibu na kubaki akimtazama Mzee Adhimu. Kazi uliyotumwa bado hujaikamilisha kabisa na umekwenda kufanya kazi nyingine kabisa ambayo hata hukuagizwa. Mzee Adhimu alizungumza akiwa anamsogelea Ugwadu. Kazi uliyopewa wewe ni kumuua Kapteni Musa na sio kwenda kumuokoa Mzee Abdul. Lakini huo ndio ukweli sasa, au unataka kupingana na ukweli? Mzee Adhimu aliendelea kumbananisha Ugwadu. Sasa nahitaji wewe uungane na Kole mniletee hapa watu wangu. Kisha akamshika bega Ugwadu na kumtazama usoni kwa muda na kuendelea. Na nahitaji kichwa cha aliyekutuma ukamuue Kapteni Musa. Ugwadu hakujibu chochote, akaishia kumtazama Mzee Adhimu kisha akatazamana na Kole aliyekuwa ametulia kusikilizia yale mazungumzo. Mnaweza mkaenda kujiandaa na mkiwa tayari mtakuja kuniambia. Mzee Adhimu aliwapa ruksa na yeye akapanda ngazi kwenda juu. Mbona mambo yanaenda ovyo ovyo? Kole aliuliza akiwa anasimama mbele ya Ugwadu huku akiwa kama amechanganyikiwa. Nadhani si dalili zishaanza kuonekana mapema. Shida ni familia yangu kaka, imeshikiliwa na huyu mzee, na ndio nilitaka kumueleza kwamba anipe familia yangu kwa sababu kazi yake tayari nishaimaliza. Kole alianza kujisemesha mbele ya Ugwadu. Hatari juu ya hatari. Ugwadu aliongea akiwa anakaa chini na kushika kichwa chake. Na inavyoonekana hapa mpaka nimfanyie kazi, na ndio nijue familia yangu ameiweka wapi. Sio wewe tu kaka, hata mimi familia yangu imeshikiliwa na yule mpumbavu mmoja aliyetaka nimuue Kapteni Musa, na sijui kwa sasa iko katika hali gani, kwa maana tayari washajua kwamba Kapteni Musa hajafa. Inatakiwa tufanye kitu hapa. Kole alijikuta akiongea kwa ujasiri huku akimtazama Ugwadu. Unataka kusema nini? Tukubali alafu nitakwambia cha kufanya. Kole aliongea akiwa anampatia mkono wake wa kulia Ugwadu aliyebaki akimtazama kwa muda, kisha akampatia naye mkono wake, kisha wakakumbatiana. Upande wa kina Kapteni Musa, helikopta ilifika katika eneo la tukio na kutua katikati ya msitu, huku jamaa wakiwa wako makini sana wasije wakaingia kwenye mtego. Kila mmoja anatakiwa makini kwa maana mpaka sasa hatujajua tunaenda kupambana na watu wa aina gani. Kapteni Musa alianza kupanga kikosi chake huku akiwa bado wamo ndani ya helikopta. Sauda, utacheza kwenye taaluma yako. Radhia, utakuwa nyuma yangu. Joshua na Nemes mtapita kushoto. Franklin na Emmanuel mtapita kulia, alafu Ibrahim utatulia kwanza mpaka utakapoona mambo yamekaa sawa na utakuja kuanza kupandikiza mabomu kila kona ya mipaka yao. Kapteni Musa aliendelea kuwagawia majukumu watu wake huku akiwa anatazama usoni kwa kila mmoja wao. Tukumbuke ya kwamba tutavamia usiku, lakini sasa hivi tunatakiwa tuwe makini wasije wakatugundua. Kapteni Musa alizungumza huku akiwa anakoki bunduki yake aina ya AK47. Sawa mkuu. Wote wakaitikia huku wakianza kutafuta nafasi zao walizoelekezwa na kuweka vizuri vifaa walivyokuwa wamevivaa masikioni kwa ajili ya mawasiliano. Radhia na Kapteni Musa wakaanza kusogea mbele kwa umakini huku akiwa anapangua miti ya ule msitu. Walipiga hatua kama 10 ndipo Kapteni Musa akatoa ishara ya watu wasimame. Sauda, ushapata eneo zuri? Kapteni Musa alimuuliza Sauda akiwa amesimama na mkono wake wa kushoto ukiwa hewani. Yes mkuu, niko eneo zuri na ninawaona vyema, Sauda alijibu akiwa na seti silaha yake ya masafa ya mbali. Wait, Sauda aliongea kwa msisitizo baada ya kuhisi kuna hatari inawakaribia. Watu wote wakaganda kwanza wakisubiri nini kitakachoongelewa kutoka kwa Sauda. Hapo hapo mlipo wote mlale chini. Tena kwa uangalifu mkubwa, kuna jamaa wanakuja mbele yenu tena wana silaha nzito kweli kweli. Sauda aliongea akiwa anaendelea kutazama vizuri. Wakionyesha kutuona basi cheza nao. Kapteni Musa alitoa amri kwa Sauda. Sawa mkuu. Huku akivuta silaha yake na kuikoki vyema kwa kuweka risasi chemba. Watu wote walala chini huku wakiwa makini wasijegundua na wale jamaa waliokuwa wanakuja mara walipo, tena wakiwa wamebeba silaha nzito. Taratibu walianza kuwasogelea mara walipokuwa wamelala, na Sauda alikuwa anashuhudia mchezo mzima. Mara ghafla akatazama pembeni mbali kidogo na walipo, akaona kuna kama tenki la maji, kisha haraka haraka akabadili uelekeo wa silaha yake na kuanza kulilenga lile tenki. Ngoja kwanza niwatoe ufahamu kidogo, Sauda alizungumza akiwa anafyatua risasi iliyokwenda kutoboa lile tenki la maji na kulipasua, huku likatoa mlio na kishindo kikubwa kikawashtua wale jamaa waliokuwa wanazidi kuwafikia kina Kapteni Musa walipokuwa wamelala. Jamaa wakashtuka na kugeuka kwa kasi kutazama ni kitu gani kilichopasuka. Walipoona tenki lao la maji linamwaga maji, basi haraka haraka wakaanza kukimbia kuelekea kwenye tukio na wakijua tayari wameshavamiwa. Baada ya kuona vile, Sauda alishusha pumzi huku akiweka silaha yake sawa na kutulia kwanza kwa muda. Tayari nishapoteza mawazo, Sauda alimueleza Kapteni Musa. Kazi nzuri Sauda.
Kapteni Musa alimpongeza Sauda huku akiwa anawapa ishara ya kunyanyuka watu wake. Watu wote walinyanyuka, lakini pale pale Ibrahimu alisikika akiwazuia wenzake wasizidi kusonga mbele. Ngojeni kwanza, Ibrahim aliwauliza wenzake huku akiwa anakimbia kumfuata Kapteni Musa. Kuna shida gani? Kapteni Musa alimuuliza Ibrahim. Subirieni kwanza, Ibrahim alimjibu Kapteni Musa huku akitoa begi lake chini na kumkabidhi bunduki yake Kapteni Musa na kubaki na bastola mbili, kisha akasimama na kumtazama Kapteni Musa. Nipeni dakika 5. Kuna kitu nahitaji kujiridhisha, Ibrahim aliongea akianza kukimbia kuelekea mahali walipokwenda wale jamaa. Ameona nini? Joshua aliuliza akiwa anamshangaa Ibrahim alivyozidi kuchanja mboga. Ngojeni arudi. Kuna kitu hata mimi nimekiona cha tofauti. Sauda na yeye aliwataka wenzake watulie ili kusudi wajue anachotaka kufanya Ibrahim ni nini. Hawakuwa na jinsi zaidi ya kutulia na kusubiri majibu kutoka kwa Ibrahim mwenyewe. Ibrahim alianza kupunguza mwendo taratibu na kujificha nyuma ya mti mkubwa uliokuwa uko mwishoni mwa ule msitu, na mbele yake kulikuwa kuna uwanja wa mpira. Mbele yake ndiko kuliko kuwepo ile tanki lililopasuliwa na Sauda. Alikutana na varangati kubwa baina ya makundi mawili yakigombana na kusukumana huku na huko. Kuna kitu pale kinaendelea, Ibrahim alijiuliza. Kuna kitu pale kinaendelea, Ibrahim alijiuliza huku akiwa amejibanza kwenye ule mti. Wale jamaa wakiwa wanaendelea kugombana, mara Ibrahim alifanikiwa kuona kama katikati ya wale watu waliokuwepo kwenye ile varangati na wanajeshi waliokuwemo wakijaribu kuwapiga wale raia waliokuwa wanakuja kwa fujo baada ya kuona ile tanki limepasuliwa. Varangati lilikuwa kubwa na kuanza kukua kila baada ya dakika, na watu wakawa wanaongezeka na kuwazidi nguvu wanajeshi. Raia wakaona isiwe shida, wakaanza kuwatandika risasi wanajeshi na kuwaua. Lakini ghafla zikaanza kuingia gari za kijeshi na kuwazunguka wale wananchi waliokuwa wakipambana na wanajeshi. Wale wanajeshi waliokuja na magari walishuka huku wakiwa na silaha mikononi mwao na hawakutaka kuuliza, walianza kuwashambulia kwa risasi raia na kuwaua. Shit, wanafanya nini hawa wapumbavu? Ibrahim alijiuliza baada ya kuwaona wale wanajeshi wakiwaua baadhi ya raia. Baada ya kuwaua raia, baadhi ya wale wanajeshi wakawakamata wengine waliosalia na kuwapanga mstari mmoja mbele ya uwanja wa mpira. Pale pale ikaanza kusikika sauti za helikopta zikija katika ule uwanja. Ibrahim alikaa vyema na kuanza kuangalia kwa makini. Hey guys, kilichotuleta hapa ni tofauti na kilichopo huku, Ibrahim aliwapa taarifa wenzake. Kuna kitu gani? Kapteni Musa aliuliza kwa kuhamak. Ni webwege, unafanya nini hapo? Ilisikika sauti ya jamaa nyuma ya Ibrahim huku akimwekea bastola kichwani. Shit, tayari wameshamshtukia. Kapteni Musa aliongea akiwa anasimama na kuwataka watu wake waende alikoenda Ibrahim. Simama juu. Jamaa alimfokea Ibrahimu kwa akiwa bado amemshikia bastola, lakini kabla Ibrahimu hajasimama akamtandika na kiwiko cha mkono yule jamaa na bastola ikapaa angani na kumfanya jamaa baki akishangaa ile bastola. Na akiwa anaishangaa ile bastola ilivyo angani zamani, Ibrahimu akaachia ngumi tatu zilizotoa mbavuni mwa yule jamaa na kisha akaigeuza bastola yake moja na kumtandika nayo kwenye koo na kitako, na jamaa akaanza kwenda chini kama mlevi aliyekunywa pombe za kienyeji ambazo dada yangu Hawa Kigowe huziita mateka wima. Ile jamaa anakwenda chini huku nako Ibrahimu alijikunja na kwenda hewani na kuitandika teke ile bastola, kisha ikaenda tena hewani huku ikiwa ameshazitoa risasi zote na bastola ikaenda kuanguka chini ikiwa tupu. Ibrahimu alimkamata yule jamaa kisha akatabasamu na kuanza kumvuta taratibu ili kusudi amfiche. Ile anamaliza kumficha, mara wakina Kapteni Musa na wao wakawa wameshafika eneo la tukio. Kuna nini? Kapteni Musa aliuliza kwa mshangao huku akihema juu juu. Tuwe makini, Ibrahim aliwatahadharisha wenzake na kuwataka wajifiche kwanza. Naomba mshuhudie ule mchezo mzima, Ibrahim aliwaeleza na kuwaonesha kilichokuwa kinaendelea kwenye ule uwanja wa mpira. Walitulia na kuanza kushuhudia unyama uliokuwa unaendelea mbele ya macho yao. Wale raia waliokuwa wamepangwa kwenye mstari mmoja mbele ya uwanja walianza kukaguliwa na jamaa mmoja aliyekuwa amevaa begi huku akiwa ameshika bastola yake mkononi. Yule nani? Ibrahim aliuliza akiwa anatazama kwa umakini. Deo, Kapteni Musa aliongea akiwa anamtazama yule mtu kwa umakini. Deo? Sauda aliuliza kwa mshangao akimtazama Kapteni Musa. Si ilisemekana jamaa alishauawa au? Joshua naye aliuliza kwa mshangao. Hakufa, na inaonekana mchezo unachezwa kwa sababu maalum, Kapteni Musa alizungumza akiwa anakaa vizuri na kushuhudia kilichokuwa kinataka kutokea. Baada ya wale raia kukaguliwa na jamaa aliyefahamika kwa jina la Deo, alienda kusimama mbele ya wale raia na kuanza kuzungumza maongezi ambayo akina Musa walikuwa hawayasikii. Baada ya kuzungumza kwa dakika kama 5, wakaanza kuonekana raia kama watatu wakisogea mbele. Baada ya wale raia kusogea mbele, yule wanajeshi aitwaye Deo akakoki bastola yake na kuanza kuwanyoshea wale raia waliokuwa nyuma ya wale watu waliosogea mbele.
Anataka kufanya nini huyo mjinga? Joshua aliuliza akiwa anakoki bunduki yake, na haraka Kapteni Musa akamzuia. Tulia. Ikafyatuliwa risasi moja iliyoenda kichwani mwa raia na kumfumua ubongo. Shenzi, alisikika Franklin akilopoka na kutaka kuchomoka ili aende kwenye ile tukio, lakini akadakwa na Emmanuel. Tuondokeni. Kapteni Musa aliwataarifu wenzake na kunyanyuka na kuanza kuondoka, na wenzake baadhi wakiwa hawamuelewi. Tunaondokaje na raia wakiwa wanauawa kama vile? Ibrahim aliuliza akiwa anasimama. Tunahitajika tufanye kitu hapa Captain. Sauda alizungumza akiwa anasimama mbele ya Kapteni Musa na kumzuia njia. Watu wote walijikuta wakiingiwa na roho ya huruma na kutaka kuenda kuwasaidia wale raia waliokuwa wanapigwa risasi na Deo. Kila hatua waliokuwa wanapiga huko nyuma zilikuwa zinasikika sauti za risasi zikiashiria kwamba kuna mtu mmoja ameuawa. Kwanza watu wote wakasimama kwa uchungu hadi Kapteni Musa mwenyewe kwa kusikilizia na kujiuliza ya kwamba warudi ama waondoke. Kila mmoja akawa anamtazama Kapteni Musa usoni wakisubiri atoe tamko kwa amri ya kurudi ili kusudi wakaliamshe dude. Kapteni Musa alionekana usoni anaumia, lakini akawa anajikaza. Naombeni myafuate maneno yangu. Kapteni Musa aliongea kisha akatulia kidogo na kumtazama mmoja baada ya mwingine. Kila mtu akawa anamtazama Kapteni Musa huku wengine wakiwa wanaegesha mikono yao kwenye silaha zao ili waambiwe wakaliwashe. Tuondokeni, maana hiyo kesi haituhusu. Kapteni Musa aliongea akiwa anafuta machozi na risasi ikisikika nyuma yake kuashiria kuna mtu mwingine ameuawa. Watu wote walijikuta wakishangaa ule uamuzi wa Kapteni Musa, lakini hawakuwa na jinsi zaidi ya kufuata amri yake na kuanza kumfuata. Hakuna aliyetamani kuongea kwa maana kila mtu alikuwa na waza lake juu ya kile kilichokuwa kinatokea nyuma yao. Sasa ndo tumefanya nini? Joshua aliuliza kwa hasira huku akitupa silaha yake chini. Kila mtu alikuwa amechukizwa na maamuzi ya Kapteni Musa na hakuna hata mmoja aliyetaka kumuelewa kwa maana hakupenda kumwacha raia yeyote akiuawa mbele yao. Nini samana ya kuja huku? Uwezo wa kuwasaidia tunao, na kwa nini sasa tulishindwa kufanya kitu kwa ajili yao? Joshua alizidi kufoka kwa akiwa anazunguka huku na huko. Joshua, tulia. Kapteni Musa alimwahi Joshua na kumkamata huku akiwa kama amemkunja kifuani. Najua ni jinsi gani ulivyoumia, ila tambua hata mimi nimeumia kama ulivyoumia wewe. Kapteni Musa alimsukuma Joshua aliyekwenda kuangukia kwenye mti. Hata mimi nimeumia kama mlivyoumia nyie, lakini nimeshindwa, nimeogopa kurudia makosa niliyowahi kuyafanya kipindi cha nyuma, makosa ambayo niliyafanya nikawapoteza watu wangu muhimu. Kapteni Musa aliongea kwa uchungu sana huku akikaa chini na watu wote wakiwa wanamtazama. Usalama wenu uko mikononi mwangu. Kwa nini sasa nisichukue tahadhari kabla ya hatari haijawakuta? Kila mmoja alikaa kimya huku akitafakari kile alichokuwa anakizungumza Kapteni Musa. Kama mlikuwa mjui, ule ulikuwa ni mtego tu. Na kama tungekubali kuingia pale basi mjue tungekufa wote mara pale. Kapteni Musa aliongea akiwa anasimama. Hakuna hata mmoja aliyeona ule mtego zaidi yangu? Aliwauliza wenzake akiwatazama usoni, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kujibu. Wale wote walikuwa ni watu wao na hakuna hata mmoja aliyeuawa pale. Na kama mlikuwa mjui, hata pale tulipokuwepo walikuwa wameshatuona na hawakutaka kutuua. Na yote hayo ilikuwa ni njama tu ya siku ilianzisha ili wao watuue. Kapteni Musa baada ya kuongea maneno hayo, wenzake wote wakashtuka na kubaki wakimshangaa. Hata hapa tulipo watakuwa wanatufuatilia. Ile Kapteni Musa anamaliza tu kusema hivyo, wakaanza kusikia milio ya risasi na zikianza kutua kwenye miti na kuwafanya watawanyike, huku kila mmoja akikamata silaha yake. Kapteni, Joshua aliita huku akiwa anakamata silaha yake aliyokuwa ameitupa mara ya kwanza. Take your position. Kapteni Musa aliongea kwa sauti huku akijaribu kufyatua risasi zilizoenda kutua kwa maadui zao wawili na kupoteza maisha. Hakuna aliyetaka kulaza damu, maana tayari moto ulishawashwa na hakuna hata muda wa kupumua. Risasi iliendelea kudindima huku watu wakiwa wamechangamka na kuhangaika huko na huko. Alionekana Sauda akihaha kutafuta eneo zuri kwa ajili ya kufanya yake. Kwa mwangalifu, wanakuinda sana wewe. Kapteni Musa aliongea huku akiwa anamtazama Sauda jinsi anavyokimbia. Usijali, Sauda alijibu akiwa anajitupia juu ya kichuguu kimoja kilichokuwa kimekaa katikati ya vichaka. Ile anatua tu na kutulia, Hamad anakutana na chatu mkubwa akiwa ametulia na kichwa akikinyanyua akitazamana naye uso kwa uso. Shit, Sauda aliongea akiwa na hamaki na mkono wake ukiwa kwenye mfuko wake wa kombati na kushika kisu chake. Wakabaki wanategeana kati ya Sauda na yule chatu. Ile chatu anataka kujirusha ili kusudi amdake Sauda, lakini Sauda na yeye akawa ameshajiandaa na kukitiga kisu chake kilichomchoma mdomo wake wa yule chatu na kujikuta akimuua. Sauda alitulia na kumkata kichwa yule chatu kisha akalala juu yake huku akiseti bunduki yake. Niko sawa, Sauda alitoa taarifa kwa kapteni wake. Okay sawa, cheza nao kwanza ili tupumue.
Kapteni Musa alimpa maelekezo Sauda huku akijigeuza na kumgeukia Radhia aliyekuwa yuko nyuma yake. Cheza na hao mbwa huko nyuma yako. Kapteni Musa alimpa amri Radhia aliyekuwa amelala akisubiri nini kitakachofuata. Sawa mkuu, huku akivaa silaha yake mgongoni na kuchomoa visu vyake. Mwanamke alianza matusi yake ndani ya ule msitu huku akiwa ameshikilia vile visu. Unaweza kusema yule mwanamama Black Tigers kwenye ile simulizi ya Mr. and Mrs. Kigoye aliyekuwa akiwasumbua sana polisi na wale jamaa wa Red Spiders. Hakuna asiyejua moto wa yule mwanamama wa Black Tigers. Kama bado hujaupata au hujaona moto wake, hebu nenda kwenye channel ya YouTube iitwayo Simulizi Mix, utaikuta pale mwanzo mpaka mwisho. Search Mr. and Mrs. Kigoye, basi itakuja, utaipata kuanzia season 1, 2 mpaka season 3. Kila season inakuwa na sehemu 10. Turudi kwenye msitu wetu wenye giza, ama giza ndani ya msitu. Radhia alijikuta nyani ghafla na kuanza kudanda kwenye miti huku risasi zikiwa zinamkosakosa na kuzikwepa kila dakika. Mwanamke alijigeuza hewani huku akipita juu ya adui zake kama wanne waliokuwa wakishangaa kama wameona mtu wa ajabu. Radhia alitua nyuma ya wale maadui zake kisha akaanza kuwashindilia visu vya mgongoni, kisha akawasukuma na wakaenda chini. Kabla hajatulia akajigeuza tena angani kisha akaenda kutua kwenye tawi la mti, na kabla hajarudi chini akavuta tawi moja lililokuwa likinesanesa na kuliachia kwa nguvu. Lile tawi lilienda moja kwa moja hadi kwa wale jamaa wawili waliokuja kama magari mabovu na kuwatandika vifuani, kisha likawalusha huku silaha zao zikiwaanguka chini. Wanatua tu chini na Radhia akawa ameshafika juu yao, na hakutaka hadithi nyingi, akawachinja na kujiburuza chini baada ya kuona risasi zikija kwa nguvu mahali alipokuwa na zikamkosa na zikaenda kutua juu ya zile maiti. Radhia aliendelea kukiwasha ndani ya msitu ambao giza nalo lilianza kuingia, kwa maana jua nalo lilikuwa linaelekea kuzama. Giza ndani ya msitu sehemu ya 11 inaishia hapo. Nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 12. Hakikisha umelike simulizi hii kama unasikiliza kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kisha tukutane katika sehemu ya 12. Giza ndani ya msitu.